Shirika la Direct Aid limekabidhi kisima cha maji safi na salama kwa wanafunzi wa madrasa ya Nurul Huda ya Pangawe katika kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuondoa adha ya upatikanaji wa huduma ya maji. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi kisima hicho kwa walimu na wanafunzi pamoja na wakaazi wa Pangawe, mwakilishi wa shirika hilo Sheikh Mohamed Zahor amewataka kuendelea kutunza miundombinu hiyo ili kisima hicho kuwa chachu ya upatikanaji wa huduma hiyo karibu nao.
Kisima hichi kimejengwa na kikiwa na minara miwili, mmoja upo katika madrasa na mmoja uko katika maeneo ya watu wananchi ambao wanaishi, ili huduma ipatikane kwa wanafunzi na wazee wao katika majumba huko. Bali hata hichi pia wazee pia wataruhusika kwa sababu kipo karibu na majumba. Kisima hichi kimegharimu karibu milioni 11 na laki 5 kwa ajili ya usambazaji wa maji ambayo yataweza kuwasaidia walimu, wanafunzi pamoja na wananchi, ikiwa ni juhudi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuunga nguvu za wananchi na kuwaletea huduma bora za maji katika maeneo yao. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, na tunachoomba kwamba hii huduma basi iweze kutunzwa na kutumiwa katika ile njia ambayo inakubalika, ili sadaka ipate kudumu kwa muda mrefu, kwani sadaka kile kidumu wanafaidika, lakini na yule aliyochangia pia anafaidika zaidi.
Wakizungumza kwa niaba ya wakazi wa eneo hilo, mmoja wa wanafunzi wa Madrasa Nurul Huda, Hafsaid Masud, amesema awali upatikanaji wa huduma hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwao.
Shukuru sana kwa kutuletea msaada huu wa maji. Huu ni msaada mkubwa. Changamoto kwa hapa kwetu ni nyingi sana, hasa katika hii mtaa huu, kwa sababu hata maji ya sawa pia hapa kwetu ni mtihani, hayafiki. Kufika kwa wiki pengine mara moja au mwezi mara mbili mara tatu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani sana, ni sehemu mbali sana kupata maji. Tunaahidi kukitunza kisima hichi, tutatumia sisi watoto wa chuoni na hata wa nje wa mtaani.
Fatma Haji, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.